Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa hiyo tukapata eneo hili. Sasa tukaangalia madhaifu ya pale Rehema Nchimbi. Moja ya madhaifu, mlipelekwa pale kama sehemu ya kujishikiza, lakini hamkuwa na document ya kisheria yoyote inayokupeni nguvu ya kufanya biashara pale. Na ndio maana baadaye mlivyoamua muondoke, yani likawa jambo huku linawastua, lakini linawapatia nini? Tashwishi. Mnachanganyikiwa, hamna sehemu ya kushikia ya kisheria ya kuibana halmashauri au bunge au nini kufanya kwa ajili ya jambo lolote lile. Kwa tukasema swala la kimkataba ni swala la umuhimu sana. Na mwanzo naambiwa mlikataa hapa, lakini nikaelimisha viongozi ya kwamba hili ni kwa manufaa yenu. Mmekaa Rehema Nchimbi miaka 13. Miaka 13 mmekaa pale Rehema Nchimbi. Leo mnaondoka, mnaenda kuanza maisha mengine mapya. Pengine kipindi kile pale mngekuwa na mkataba, si ndio? Mngekuwa pengine mna kinga, mngeitumia ile kutubana sisi kwenye serikali. Kwa hiyo hili ni kwa faida yenu. Na mimi kwa dhati nawashukuru viongozi, mlielewa, mkasema basi tumeelewa. Tupe sasa maelekezo. Nikasema mkataba msiukatae, kataeni kama kuna kipengele cha mkataba ambacho kifanya nini hakiwafai. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Yaani mkataba ni kitu muhimu. Wote tunakubaliana hapo eh? Lakini mkataba una vipengele gani? Na watu sasa wameelimika hapa, ninaoongea nao hapa. Nikisema wafanyabiashara wenyewe kila mmoja ananiambia na qualification gani hapa. Ukute wengine wana elimu ya kunizidi mie. Uongo au kweli? Ukute kuna degree kadhaa, kuna diploma kadhaa ziko huko. Na ukute zingine za sheria basi. Kwa hiyo haifai kuburuza watu. Na maana nikasema hapana. Toeni huo mkataba, andikeni barua, kabidhini kwa barua kwa viongozi wa soko. Wapitie wao, wamejiridhisha, waite wenzao, wajadiliane, wana maoni gani, tuone yale ambayo hayaendani na sheria mama za nchi ni yapi, si ndio? Ambao ni sahihi ni yapi, twende mbele. Taarifa mnayosoma leo wote wawili kwa pamoja ni kwamba jambo hilo mmelifanya, na mimi naomba tuwapigie makofi mengi sana viongozi kwa kufanya jambo hilo zuri kabisa. Kwa hiyo tuko sehemu nzuri ya kwenda kwenye hatua ya ukamilishwaji. Otherwise mambo mbalimbali mengine ya kuyazingatia, la kwanza miundombinu ya huduma hapa. Nimeona kushajengwa choo, si kama kishakamilika bado. Sasa kikamilishwe haraka hicho. Sawa. Kikamilishwe haraka. Kuna swala la choo, lakini kulikuwa na swala la management ya
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.